Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, Jumanne hii hapa ambayo ni tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe moja kwa moja katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambayo huwa kama kawaida na kusogezea magazeti ambayo yanajiri hapa nchini kwetu Tanzania. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, nianze kukuletea gazeti kuletea magazeti ya moja kwa moja mpenzi mtazamaji, nikianza na gazeti hili hapa la Uwazi. Gazeti la Uwazi wanakuambia kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji, wanakuambia siri ya Lulu kutoka gerezani ya vuja, wanakuambia ripoti kutoka magereza ya ibua utata, mwanasheria afafanua hatua kwa hatua. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma gazeti hili hapa la Uwazi wanakuambia kesi yaliyenasia mzigo wa mwizi, mauzauza ya tawala mahakamani, wanakuambia watu wapigwa butwa kwa yanayotokea. Yani kesi ya yule jamaa, kama utakumbuka mpenzi mtazamaji, aliiba kiroba cha mahindi na kikang'ania mgongoni. Wanakuambia sasa mauzauza yametawala mahakamani, wanakuambia watu wapigwa na butwa kwa yaliyotokea. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti hili hapo la Uwazi. Alafu kwa juu hapo wanakuambia Lulu aweka rekodi ya pekee Bongo Movie. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tukamate gazeti jingine hili hapa la michezo. Ni gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti wanakuambia panga la Mkongo la bakiza wawili tu. Wanakuambia shida yote ni Okwi pamoja na Kapombe. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Afu kwa juu hapa nakuambia Mourinho master plan, Simba Yanga za mkuna balozi. Ukurasa wa tatu unaweza kuikuta hiyo hapo habari, wanakuambia Lulu amuibua mama Kanumba. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwanaspoti. Moja kwa moja sasa nikamate Mwanaspoti katika kurasa zake za nyuma, anakuambia kitu Arteta, kitu Arteta anakuambia mtoto wa bosi amtaka akalie kiti cha Wenger. Anakuambia Pepi fresh. Hiyo ni Mwanaspoti katika kurasa zake za nyuma hizi hapo. Moja kwa moja sasa nikamate gazeti jingine ili hapa la Bingwa. Bingwa anakuambia Lulu anza adhabu ya kutumikia jamii. Anakuambia niacheni mimi Ryan. Anakuambia atamba kuwajua nje ndani wapinzani wao. Pia anakuambia yabainika nao hali tete kwao kama jangwani. Pia anakuambia mtikisiko bungeni ni baada ya kikosi cha Simba kutia timu shangwe za tawala Okwi afumnika. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji. Alafu anakuambia Jonas Mkude mimi ni zaidi ya Okwi. Alafu anakuambia nakula kuitibulia Simba. Manula kuitibulia Simba mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nigeuze katika kurasa zake za nyuma. Wanakuambia Klopp ageukia fainali UEFA. Wanakuambia mnaniboa, habari za uhamisho za Mkela Neymar. Pia nakwambia hapa Contino Levante ameturubuga. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji. Continue ametuvuruga mpenzi mtazamaji, kumlaza. Wanakuambia Continue na Levante wametuvuruga. Wanakuambia LeBron akipa kisogo kichapo chao NBA. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Bingwa katika kurasa zake za nyuma. Moja kwa moja ni kamati Habari Leo. Habari Leo anakuambia mambo matano Tanzania itakayonufaika kwa Israeli. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Hapo anakuambia Mwinyi, nchi iko salama salama shwari kabisa. Anakuambia reli ya Tazara yawa ya kwanza East Africa Community kuendeshwa kidigitali. Alafu anakuambia mvua kuathiri mavuno East Africa Community. Pia anakuambia Simba yazusha shangwe bungeni. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Habari Leo hili hapo ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma wanakuambia Salah aweka rekodi. Huyo ni Mo Salah mpenzi mtazamaji, wanakuambia ameweka rekodi. Pia anakuambia Rayon kuivaa Yanga bila beki tegemeo. Alafu anakuambia Simba yazusha shangwe bungeni. Mpenzi mtazamaji, afu nakwambia nidhamu ya mtoa Lulu jela. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Habari Leo. Moja kwa moja nikamate Jamvi la Habari. Jamvi la Habari wanakuambia Zambi zake anakuambia nchi ipo salama. Dr. Mwinyi aeleza JWTZ ilivyo imara kila kona. Wanakuambia bajeti ya wizara yafikia trilioni 1.91. Mgogoro ziwa Nyasa kupatiwa ufumbuzi. Pia nakwambia bunge la wataka wadaiwa Suma JKT walipe madeni. Alafu nakwambia waliosambaza uongo kuchonganisha jeshi na viongozi wa nchi waibika. Ukurasa wa tatu unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Alafu nakwambia Zambi aeleza EP4R ilivyoboresha miundombinu ya shule za msingi. Alafu nakwambia tunatumia bilioni 600 kuagiza mafuta ya kupikia. Hilo ni jamvi la habari mpenzi mtazamaji. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma wanakuambia Simba yatingisha Dodoma. Alafu wanakuambia Wema naishi visingizio. Ukurasa wa 23 unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja ni kamati ya Mtanzania. Kama unavyoiona hapo nakwambia bajeti Wizara ya Ulinzi yaongezeka, ukurasa wa pili. Wanakuambia Abdu Nondo amkataa hakimu. Alafu nakwambia Benteke aipa nafasi Ubelgiji kombe la dunia, ukurasa wa 23 unaweza kuikuta hii hapo habari. Alafu nakwambia hapa mambo mawili yaliyomrejesha Lulu uraiani, aliachiwa tangu Jumamosi kutumikia kifungo cha nje, Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo imeeleza hiyo hapo habari. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta kwa undani zaidi. Pia nakwambia Kigogo Esco angolewa IPTL. Ukiligeuza katika kurasa za nyuma mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapo la Mtanzania wanakuambia Simba yasimamisha bunge, anakuambia Okwi au kivutio, wafanyakazi wa bunge wapigana vikumbo kumgombea kupiga naye picha. Pia nakwambia Barnaba ninaweza kuimba wimbo wowote, ukurasa wa 21 unaweza kuikuta hii hapa habari mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate gazeti la Zanzibar Leo, wanakuambia heshima mabaharia Tanzania ya shuka, heshima ya mabaharia Tanzania ya shuka. Nakwambia ubebaji dawa za kulevya wachafua. Pia nakwambia mabodi awapasha wana CCM kikwajuni. Pia nakwambia wachuuza dawa za kulevya mbaroni. Anakwambia Gavu amwaga baiskeli 500 jimboni. Pia anakwambia serikali yatoa taarifa ziara za viongozi. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapo habari mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate gazeti hili hapa la Zanzibar Leo, anakuambia Lulu abadilishwa adhabu. Spoti 55 yatoa mafunzo kwa walimu wa riadha. Pia anakuambia Rayon Sport yatua kuivaa Yanga. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Zanzibar. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine hili hapa ni Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia wasiojulikana wafanya yao tena, wadaiwa kumteka mwanahabari vigogo jijini Arusha atajwa. Habari hiyo unaweza kuikuta katika ukurasa wa 4. Pia nakwambia mwananchi walia bei ya mafuta pamoja na sukari. Wanakuambia Janabi aeleza chanzo kutokwa damu kwenye ubongo. Hiyo ni gazeti la Tanzania Daima. Wanakuambia Seti ang'olewa IPTL, Makondege achukua mikoba. Pia nakwambia Lulu sasa abadilishiwa kifungo, afanyiwa kama Basili Mramba pamoja na Daniel Yona. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Ukiligeuza Tanzania Daima katika kurasa zake za nyuma wanakuambia Van Prujim, nilishasema Simba bingwa. Alafu nakwambia hapa waliteka bunge au ni Simba waliteka bunge, Emmanuel Okwi au kivutio. Ukurasa wa 23 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Nisogeze gazeti la Uhuru ili hapo nakwambia vita ya uvuvi haramu yageuka kala moto, viongozi kanda ya Ziwa Victoria wacharuka. Waziri Mpina atangaza awamu ya 3 ya msako. Pia nakwambia Seti awekwa kando IPTL, taifa wanakwambia lipo salama. Moja kwa moja hapa mpenzi mtazamaji, nikigeuza hapo kwa juu kidogo wanakuambia sababu za Lulu kutoka gerezani zajulikana, mpenzi mtazamaji. Alafu moja kwa moja mpenzi mtazamaji nikamate gazeti jingine ile hapo la Mwananchi, wanakuambia Lulu azua mjadala nchini, Mama Kanumba afunguka. Wanakuambia wabunge waitaka serikali kutoa fedha zote bajeti ya ulinzi. Alafu wanakuambia Seti avuliwa ukurugenzi wa IPTL akiwa maabusu. Alafu juu wanakuambia balozi mpya wa Ufaransa asisitiza demokrasia, amtaja baba wa taifa. Pia anakuambia mifugo itakayokanyaga lami kulimwa faini ya shilingi anakuambia 300,000 mpenzi mtazamaji. Ukiligeuza tena katika kurasa zake za nyuma gazeti lapo la Mwananchi, gazeti la Mwananchi wanakuambia balozi wa Ufaransa azisifu Simba pamoja na Yanga, anakuambia Mkwasa njooni taifa tunakuja kivingine. Hilo ni gazeti la Mwananchi ambalo linakamilisha magazeti ambayo nimekuandalia siku ya leo Jumanne tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, mimi nikukutakie tu asubuhi njema. Mpenzi mtazamaji, asubuhi njema pamoja na Jumatano njema kabisa.